Sijui anaweza ita mpaka nani. Umenisikia? Unastahili uwe na msimamo kitambo mtu akufanye nini? Akugeuze, labda waitane mitini kubwa sana, aombe mashauri kwa watu wengi, na hata akikuja wanakuta wewe ni mtu wa msimamo wako. Kuna watu wengi hawafikagi to their destiny kwa sababu ukienda kwenda kidogo umekamatwa. Shadraka, Meshaki na Abednego walionyeshana msimamo mzuri ya kwamba wao wanajua wao ni nani, even though they were passing through hardship, through situation, wako na njaa, wako katika captivity, but walijisimamisha na msimamo wao. Ni vizuri kutambua who are you na kusimama na msimamo mzuri, hata jana kitu yoyote isikutenganishe na msimamo wako. Paulo akasema ya kwamba si njaa, Romans 8:34, si njaa, si kitu fulani kitanitenganisha na nini. Hiyo ni mtu anatangaza yeye ni mtu wa msimamo wake. Praise the name of the Lord. Ni vizuri nawe kama unataka kupursue in life, hebu jifundishe kuwa mtu wa msimamo. Na ukiwa na msimamo mmoja, I want to assure you, oh, hata watu watakuheshimu. Hata watu watajua huyu tukimuendea labda tufikirie sana. Kuna mtu ambaye akiendewa, kuna mtu anasemanga huyo hata si lazima ufikirie. Huyo ukienda umugonge avocado moja na ugali na mboga ya 52 ni ekatia. Nimemuweza. But kuwa mtu strong, kuwa mtu mpendwa, unajifahamu. Hata kama uko na shida ya pesa, wacha msimamo wako usiingiane na shida zile unakuanga nazo. Mnanielewa? Yeah. Kuna watu ambao unaweza kuwa na msimamo, lakini ukiona mtu anakuondolea kashida ile uko nao, msimamo wako unafanya nini? Umeisha. Nimeongea hivyo kwa nini? Samson alikuwa amemwagiliwa na mafuta na Mungu na akaambiwa you are anointed one. Wewe umewekwa wakfu. Bwana apewe sifa. Wewe ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Na Mungu alikuwa amemweka yale mafuta aende akawatetee Israeli. Alikuwa amewaweka wakawatetee Israeli. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi ya Moses, ya Samson. Unajua ninakuambia mambo hiyo kwa nini? Kwa sababu kule alienda kuingia, hiyo haikuwa kazi yake. Bwana apewe sifa. Hakuwa ameitwa akiwa mtu wa aina hiyo. Na ni lazima ingebidi ajielewe sana. Ilikuwa ajielewe na ajifahamu, mimi kuna mahali si lazima niingie na siwezi ingia, maana mimi ni mtu ambao nimewekwa alama, nimeitwa kwa sababu ya kazi fulani. Na ningekuomba hata wewe, si umeokoka, ujue umeokoka mpendwa, na uanze kujua kuna mambo haustahili kufanya, kuna sehemu haustahili kuingia, kuna maneno haustahili itoke kwa mdomo wako, kuna mavazi hauwezi stahili kuvaa. Bwana apewe sifa. Usiseme ate ni mtindo, ni kisasa. No, kuwa mtu wa msimamo. Hata generation ikikuja na mambo mengine inakuta stand yako ni gani. Biblia inasemaga our God is the same yesterday, today, he never change. Gutire watho mweru. Aliweka mpendwa sheria zake mpaka leo, hageuzi. Either muifuate, hawezi geuza. Either ni mtu mmoja itaokoa, hawezi igeuza. Stadi yake ni hiyo. Stadi ya Mungu ni hiyo. Mnaonaga msimamo wa Mungu? Mnaonaga kama anashughulika? Anasema kama mnataka kunifuata kwangu kuko hivi na hivi na hivi. Yeah, ukiangalia wana wa Israeli walifika watu wawili wazima Canaan. Maana Mungu hawezi maliza ondoa nini? Msimamo wake. Wengine wote aliwaua. Sodoma na Gomora, mzee mmoja anaitwa Loti ndio aliokolewa. Hata wasichana walilaaniwa, bibi yake aligongwa akawa mawe ya nini? Ni mzee mmoja aliokolewa. Maana God is not a respecter of, yeye ako na stand yake.
Ako na msimamo wake. Tamani ukawe mtu uliye na msimamo mzuri, ujue kule unastahili kuingia na ujue kule haustahili kufanya nini? Kuingia. Ujue ni marafiki gani ninastahili kutembea nao na ni akina nani sistahili kufanya nini. Na mtu asikucommand. Mungu kuja duniani na mtu. Bwana apewe sifa. Urugame na murugamo waku. Even in our phones. Katika hizi simu si mnajua kuna Mungu sana na shetani na dunia. Kuna mtu aliye na msimamo wake, kuna vitu hawezi ingia kushida akiangalia. Kwa maana unajua wewe ni nani, huku sistahili kuingia. Msalimia mwenzako umwambie hata kwa simu ni mambo gani, ujue ni mambo gani haustahili kushida ukiingia kwa huko. Kwa maana shida inakuja kuingi. Mutigeithie mundu ndumwire thina urokira kuingira. Na milango haitawekwa ati ya watakatifu tu. Tuko hapa na Bible inasema huku ndipo kiti cha shetani kinakaa. Kwa hivyo kuna milango mingine utakuwa unakuta ikiwa open, kuna kwingine kuzuri, kuna watu wazuri utakutana na wao, kuna watu wabaya. Katika smartphone yako kuna ukifungulia internet, kuna vitu mzuri itaweza saidia moyo wako, kuna nonsense zimejaa kule. Sasa wewe ndiye utajua kama utafanya nini, utaingia wapi. Na mambo mengine hauhitaji mtu wa kukuguide. Uwe na msimamo wako. Spirit iliyo ndani yako inakusuhudia na inakuambia hii si stahili. Hata zile chama munaenda, kuna chama unaangalia hivi unaona ai, ndio hata kama tunatoa pesa kuna mambo mengine si stahili kuwa nayo hapa. Na ukiona hautaweza kuwa change, hebu tamani usiingie kwa hiyo mambo. Na ukiona ni vizuri utoke isikuingie, toka mapema. Praise the name of the Lord. Unajua ninakwambia hivyo kwa nini? Maana watu wengi ni wazuri, lakini tunageuzwa nia zetu. Unaigizwa kwa mambo ambayo haukuwa wayo. Haleluya. Na nimekuambia ukiingia mahali umekuwa under control ya hapo umeingia. Sijui kama umeshawahi angalia clip tu kwa simu, unaona imeibeba tension yako yote. Unakuta hata ulikuwa ulale saa 3 unajikuta ni saa 6 inafanya nini? Ulibebwa. Hata usingizi unaambiwa usingizi kwanza fanya nini? Huyu mtu tulienda na yeye. Shida ni nini? Ulikubali kufanya nini? Kuingia. Huyu mzee wa mtu wa Mungu anaitwa Samson, he was good. Na hata kuingia kwa makahaba harlot, hao makahaba kahaba lazima waweko ngome kuona Ngai ekuona kahaba icio no ihonokaga. Mwathani agocwo. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na akaishi hii dunia akiwa mtakatifu. Na kuwa na makahaba, kwa sababu sijui kama umeelewa Samson kitabu achukuane na Delila. Unasikia hapo juu kuna mtu alikuwa tena ameingia kwake. Ni kahaba mwingine alikuwa ameingia kwake. Kwa hivyo akienda akatoka huko, kwa maana ukisoma hapo mbele huko ni kule alipozungukwa. Maana Bible inasema ya kwamba hiyo Judges 16 alipoingia huko Gaza akatoka huko usiku wa manane, alikuta kumezungukwa. Hakungezungukwa kama hangeingia. Shida ni nini? Ni kuingia. Chapter verse number 4. Ati tena alipotoka huko baada ya kwenda na hizo gate akazirusha kwenye milima. Alienda kesho yake akachukuana na mkahaba mwingine, sasa anaitwa Delila. Kwa hiyo ameshikwa na roho ya kuingia ingia kwa makaha. Praise the name of the Lord. Ameshikwa na spirit ya kufanya nini? Kuingia ingia. Ameweza ya kwanza, amefaulu wa kwanza, ametoka na gate na ameenda. Kahaba wa kwanza si yeye alinyoa Samson wapi? Nywele. Bwana apewe sifa. Lakini juu amezoea kufanya nini?
Tuongeeni. Juu amezoea nini? Kuingia ingia. Amezoea kuingia ingia. Hata pombe, kuna watu wanakufa na pombe, na sio chang'aa ya kwanza na ya pili, na pombe ya kwanza na ya pili inamalizanga mtu. Ni hiyo umezoea kuingia ingia. Unakuta miaka 2-3 imeng'oa maini. Si ya kwanza ya pili, ni hiyo kuingia hiyo. Kuingia, jihadhari sana from today. Ukiingiza mguu wako mahali, ugojee consequences. There is advantage na disadvantage ukiingia mahali. Ukiingia mahali pambaya ugojee matukio. Hata kama haitatukia saa hiyo, ugojee. Kwa hivyo kitu kumzuri ni kuzuilia kuingia. Praise the name of the Lord. Samson, Bible inasema baada ya kuingia katika hiyo nyumba, hebu nisomee verse 2, 11, 16:2.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji.
Chukua mzima. Mzima. Hebu rudia tena.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tumgoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Ngoja kidogo hapo. Hebu sikia, ate watu wa mji wakajua Samson ameingia huko. Shida ni nini? Ni kuingia. Mungu wangu amemwambia wewe unaingia tu nyumba kwa watu. Wewe enda upigane urudi. Bwana apewe sifa. Shida ni vile alivyoingia. Na ndio unaona adui walitake advantage wakisema ako huku. Kama angekuwa huko nje, angekuwa under control ya the Spirit of God. Lakini juu ameingia kwa mtu individual. Bwana apewe sifa. Unajua ukiwa pale nje ya nyumba yangu uko na utawala mwingine. Lakini wakati umeingia, hata saa hii mtu akija akae pale nje aongee vile anataka, huko hauwezi muuliza. Lakini akiingia wapi? Huku ni yakubali vile tunakaa, afanye nini? Akae vile. Na ndio unasikia watu ambaye waganza wakasema ako huku. Wakasema tunamzingira mpaka asubuhi. Wakati umeingia kwa jambo si nzuri, hiyo mpendwa spiritually, hiyo kitu inakuzungukanga na inakukamata na unakuanga sasa under control, si wewe tena unatawala tena. Wakati Shadraka waliingia tu Babylon, hata wao usinasikiaga Bible inasema walitangaziwa mambo ya wapi? Hata majina, tulisikia hiyo neno Sunday, walibadilishiwa mpaka majina. Maana sasa wako under kingdom ya Nebukadnezar, hawawezi leta Ujerusalemu hapa. Bwana apewe sifa. Umuhimu wa kuingia. Na walipoingia pale wakaambiwa sasa mtakuwa mnakaa hivi, majina ni haya, mfundishwe mpaka lugha ya wapi yenu muweke na huko kando. Huko ni chakula ni cha hapa sasa. Lugha mtaongea ya hapa na elimu mtafundishwa ya hapa. Sasa ile kitu ilisaidia akina Daniel, walipoingia pale walienda wakakataana na mambo ya kule, kwa sababu si mapenzi yao kuingia. Kuna mahali Mungu atakuokolea. Kama utaingizwa mahali sio mahekima yako, umejikuta umeingizwa pale, ingia, kwa maana umeingia. Unajua kuna situation unaweza jikuta, lakini ukiingia pale, enda ukataane na mambo ya pale. Sijui kama umenielewa. Joseph ameuzwa Misri, mdosi wake amegutwa ni mtu wa tabia baya baya, si mnajua mke wa Potifa. Lakini kwa maana Joseph hangeweza kukataa kuingia kule, ameuzwa, pesa zimechukuliwa, sasa na wale wamemuuza lazima waende.
Kwa hivyo kujipeleka kule, hii si mapenzi yao. Hata Danieli si kupenda, walipenda kwenda Babylon. Kwa hivyo ni kuingizwa, wameingizwa. Kuna utofauti wa kuingia mahali na kuingizwa. Na hapa unaingizwa by force. Mungu anakuaga anafanya backup nzito sana. Na wewe uende usimame imara, useme hapana, hii sitatenda. Yusufu aliingizwa kule na akakuta kule mashetani na maukora ni mingi sana. Akaambia mke wa Potifa, dhambi kama hii siwezi tendea Mungu wangu. Amekataa. Sema ameingia na amekataana na mambo ya huko. Ameingia na amekataana na mambo ya huko. Ukikataa hiyo kazi ingine achia Mungu. Bwana apewe sifa. Sadraka wameingizwa, lazima waombe mashetani, lazima waombe majini. Wameambia mfalme hapana, chakula hatukuli. Danieli wamekataa. Sanamu hatuwezi fanya nini? Ni kuingizwa, wameingizwa na sheria za kule, wakaona hizi haziandamani na wokovu wetu. Kwa hivyo kuingia Jerusalem, Babylon lazima wangeingia, kwa maana ilikuwa by force, ilikuwa ni kulazimishwa. Umesikia utofauti wa kuingia na kuingizwa? Ukiingizwa, kataana na yale mambo utapata pale, na backup ya Mungu itakuwa very strong. Hata huku soko si uliingia na ni lazima ufanye kazi. Jua yale mambo si mazuri, ukataane nayo. Sadraka walikataa mpaka wakaambiwa tutawachoma. Wakasema ni sawa, lakini sanamu hatuingii, hatufanyi, hatuinamii. Wakaambiwa lazima muinamie, nani anaweza waokoa? Wao waliingizwa na walikataa mambo ya kule, maana walijua this is abomination. Watu wa Mungu, ninawaomba kuweni watu wa msimamo. Mkijikuta mahali mumeingizwa kwa lazima, don't, na useme no with a capital letter. Kuna mahali unaweza jikuta umeingizwa kwa occasion. Tuseme kama hii mambo ya maudhonini ni nini, wewe haukunywangi pombe, lakini uambiwe jueni aniko ya mtoto, utafanya nini? No nginya ũgĩturume. Hata wengine wanaambiangwa wewe guza kidogo ufanye nini? Bwana apewe sifa. Utafanyaje na umejikuta? Ũngĩka atĩa korwo nĩwe rĩu hii? Na unajua hata ukijua watu wakijua kanisani ulifanya hivyo watakwambia Ngai nĩ ũraturumire mũndũ. Tata wa mwana ati nĩ mũrekire atĩa? Aniko wa mwana ũngĩka atĩa? Ndio udhoni imekuja kwenu kulinunulianwa na pombe, na sijui nasikia wanaambiana ati kwetu tunabariki mtoto na ati lazima uoje, usijui tematemee mama nini, unaweza fanyaje? Kuna wengine ndio wazee wasikasirike, watu wa boma wasifanye nini? Wasikasirike, lazima ufanye nini? Ona mũngĩnjũraga. Ona mũngĩnjũraga. Bwana apewe sifa, hata mkiniua. Pastor, sasa nifanyeje? Na tunafandangwa hivyo. Simama na msimamo wako. Huko kuna maandiko wengine. Unajua ukiambiwa jambo kama hiyo utafanyaje? Waambie okay, ni masaa yangu ya kubariki nani? Mtoto. Unajua mimi nafanyanga aje, kwa maana hata kwetu kuna mambo kama hayo. Ninawaambianga fanyeni hivi. Okay, ni mimi sasa ndio ni wakati wangu wa kubariki nani? Mtoto. Hata hauambii ni kuomba, unasema, unaambia watoto wakuja hapa. Unasema Baba, kwa jina la Mungu wetu, katika jina la Yesu, hawa watoto ulitubariki na wao. Baba, ninawaombea mafanikio. Ninawaombea unajua hakuna mtu atafunga maombi. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu atafunga maombi. Hakuna mtu atafanya nini? Kuna siku moja nilifanya hivyo. Unajua kuna mzee aliniambia, wewe kwanza hiyo maombi umeomba wewe. Na ulikuwa uwabariki na nini? Wewe simama na msimamo. Arĩa meko matwĩra njohi no ũrimũ wao reke meke atĩa? Wacha wawatemee. Wewe jua kule ulienda. Unajua mambo mengine ni watu wamecreate.
Niwaulize, Mungu alipoumba na Adamu na Eve aliwabariki wapi na pombe? Mwathani agocwo, walibarikiwa wapi na pombe? Ni ujue ukweli, ukweli ukuweke. Wewe waambie mimi ninawabariki na maombi. Si nyinyi mmefanya hivi, hata my brother naona kama utawatemea hiyo mnawatemea, lakini mimi upande wangu nasimama na nini? Kuna mahali nilifanya hivyo walisema, na utohoyagire ona ithuĩ utuombeange. Sasa hiyo unatoa kisauti hata ile ingine hawajui. Bwana apewe sifa. Wananyamaza hivi, hata wakianza kukunywa hiyo pombe wanakuangalia, wanasikia aibu. Praise the name of the Lord. Nataka kusemaje? Jifundishe kusimamanga na msimamo wako. Sadraka walisema hata mtuchome. Praise the name of the Lord. Ona muturage, hatutaweza inamia, hata muniue muratina sitafanya nini? Sitaikunywa. Hiyo kazi nilimaliza kitambo. Aiko mwana ndekũrathimwo nĩ ũndũ wa ũguo neke atĩa? Akae. Hata hiyo miaka amefika, si hiyo kwani hiyo miaka yote amekaa, wewe ndio ulimtemea hiyo vitu ndio afanye nini? Mwana nĩ mũgime na miaka kĩrĩa nĩ Ngai ũtũraga ũmũmenyereire. Wenda kũmũnjĩra mata macio maku maiyũire nyamũ ĩyo ndũrũ nĩ mũmegwĩka atĩa? Usiwazuirie kwao vile wanafanya na wale wengine, hata brother zako, lakini wewe you are chosen. Na ndio unaona Samson ni mtu amechaguliwa, lakini ameanza kuingia ovyo ovyo kila mahali. Sasa ni siku ya leo ujue kuna mahali utaambiwa uingie ukatae, na wengine wanaingia. Kwa maana you know yourself, unajua wewe ni chosen one. Sio wote mpendwa, nilikwambia wanastahili kujua mambo haya. Ni wale wanajua kule wanaelekea. Tigaga kuingiraga handu oro ũũ. Na wakikataa na wanipigie kelele, pigiwa. Sadraka waliambiwa hakuna kitu ingine. Unajua kuna mahali walipewa final clear, nini? Final, wakati Nebukadnezar alisema sasa tarubeta musikilize zikifanya nini? Zikilia na paralira. Muiname na muinamuke, lazima sanamu yangu. Walisema hata mufanye nini. Kuna mahali pengine itabidi mubishane. Na sio mabishano ya nyama na nini. Ni mabishano ya kusimama na msimamo wako na wokovu. Useme hapana, kazi ingine mimi sifanyi. Msiniingize mahali ambapo siwezi. Hata mkinilazimisha nifanye hivyo hawawezi barikiwa. Wacheni nifanye vile mimi ninajua. Unajua Danieli walipoambiwa mtainamia sanamu na mtamalizwa, walifanyaje? Bible inasema walienda mahali, kuna mahali walienda wakapiga magoti. Wakaelekea Yerusalemu. Walikuwa wanapiga magoti asubuhi na saa 7 na jioni. Wao walifanya vile wana supposed kufanya, sio vile wanavyoambiwa. Kwena udui mwathani agocwo. Mbia mwenzako kuna kitu unajua, wacha hiyo ingine ambayo sio godly. Kuna kitu unajua Mwangi, wacha wao wafanye mambo yao, wewe leta something different. Na ndio unaona Gideon wakati alipoangalia wao baba zao wako na sanamu, lakini Gideon alikuwa intercessor. Umezaliwa mahali kuna sanamu inaobangwa. Bwana apewe sifa. Maina ifanye mzima. Umezaliwa mahali ambapo kuna sanamu umekuta. Praise the name of the Lord. But wewe mwenyewe kuna kitu ingine unajua. Gideon wao walikuwa waombaji na timu yake, lakini kule wamezaliwa. Na ni vizuri ujuage hata status za kwenu, mambo ya kwenu, mpendwa, history ya kwenu, diposa agarao ufungulishe generation hiyo ya saa hiyo kwenu. Kwa maana kuna kachaini imekuwa katika familia, maana haijawahi pata mtu wa kuifanya nini, wa kuikata. Mnasemaga yaga ni mababu zetu, nyanya zetu, watu waliokufa wana kazi gani? Matthew 22:33-34. Mungu si Mungu wa watu waliokufa. Mungu anafanya kazi na wale wanao sasa wanaofanya kazi hii.
Na ndio unaona Gideon kuna kitu wanajua, lakini baba yao kuna kitu na wao wanajua. Na nimekuomba sana ujihadhari sana kuingia kwa mambo ya wengine, maana itakuua, itakumaliza. Wacha kuingia kwa mambo ovyo ovyo, wacha kuingia kwa mambo ya sanamu ovyo ovyo. Mtu anakuambia njoo tukatafute kitu ya kufanya biashara, unaingia kwa mazingaumbwe, unaingia Illuminati, unaingia ukahaba, unaitwa na mtu amebeba akili zako na dakika mbili. Gideon, ndio unaona walitembelewa na malaika. Maana Gideon na si ati Gideon, unafikiria Gideon walikuwa hawajui baba wao wanafanya nini? Walijua. Ndio Mungu akawaambia baba zenu mnajua wako na sanamu hii. Hiyo ndio inafanyaga msifanye nini? Msibarikiwe. Hebu nikuulize, kama Gideon walikuwa wameingia kwenye hiyo sanamu ya baba yao, malaika angekuja? Hangekuja. No nginya uregane na maundu mangĩ nigetha malaika wa Mungu apate na nafasi ya kufanya nini? Ya kuja kwako. Shadraka, Meshaki kama hawangekataana na Nebukadneza kuingia, malaika hangewagojea motoni. Malaika hangeenda, hangeingia pale. Praise the name of the Lord. Malaika wa Mungu ama spirit ya Mungu ni nafasi inatengenezeangwa na mtu baada ya mtu kusimama na msimamo wake mzuri. Tiga kuingiraga handu oro uguo. Hata ukiitwa mahali, think twice. Praise the name of the Lord. Na utakapofanya hivyo, Mungu atakuwa na wewe na atakutetea huko kwingine kote. Samson ameingia kwa Delila. Kwa huyu madam kwanza. Akatoka usiku wa manane huko. Lakini ile kitu ilifanya watu waweze kuinvade ama kuzunguka ile eneo, kwa sababu semeni alifanya nini? Aliingia. Wakasema ako wapi? Samson hakuwa ameambiwa ingie nyumba ya mtu. Ako hapa, walisema ako hapa. Ameingia. Jihadhari sana ni wapi unaingia. Watu wengi sana wametoka na shida kwa sababu ya kuingia mahali. Hata marafiki zako ujihadhari kuingia. Nimekuwa ninahubiri Psalms. Kuna mahali nilihubiri Psalms 1 verse number 1. Inasema inasemaje? Na mnaijua? Heri wasio kwenda kwenye mashauri. Mtu anakushauri kidogo unaingia. Unaingia. Bwana pewe sifa, unaingia. Wakati Samson alipoingia pale, watu wakapata nafasi ya kumzunguka. Na ningekuomba mtu wa Mungu, jihadhari sana kuingia, maana hautaweza kujicontrol tena. Ulikoraga milango yothe nĩ ĩkire atĩa? Na kuna watu wanatutegea kama sisi believers, uingie tu mahali fulani. Hata kuna mtu anaweza kukutukana deliberately ndio uingie mahali. Bwana apewe sifa. Kuna mwanasiasa mmoja nilisikia akisema siku moja, oh, ameshuka sasa, nimeona ameingia mahali. Praise the name of the Lord. Sasa tucheze hapa vizuri, tucheze hapa chini na yeye vizuri. Mnajua si nyinyi ni wa Kenya. Bwana apewe sifa. Kama ina hiyo ulisikia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ujihadhari sana, maana ukiingia mahali, nguvu, uwezo wa kutawala unakuanga chini sasa. Hata kama ulikuwa na mantogani, uko ada sasa, uko chini. Kuna watu wengi hata wameokoka, unasikia mtu ameingia amekunywa kapombe, kusimama kusema Bwana asifiwe tena imemlemea, hata kanisa anaacha. Mwingine anasema niliingia kwa tujaribu hivi nikajikuta sikujua hata nikifanya hiyo usherati. Hakujua. Lakini anajua kusema hakujua. Na alijuaje aliingia? Mwathani agocwo. Niwemenyere ndukaingire, kuingira ni kuo thina. Kuingia ndiyo shida. Huyo mwanaume akikuingiza mahali ambapo wewe mpendwa, yeye anataka kujitoa pale na aibu nyingi, hata utakuwa unaangalia watu hivi. Utakuwa unaona Pastor Mwangi ndio ule.
Unaondoka ni kama amekujua. Tondu niwekire atia? Waingirire. Na ni vizuri sana my brother, utadanganywa. Kuna mwanamke atakuchorea juu chini, uingie tu pale, ujaribu sasa kumkataa. Ugerie kwaria kauga nitasema yote, hata niko na video. Si mmeshai kuona tu video tunatolewa? Mtu amekuseti ameweka ka video mahali juu, wewe ulikubali. Tuongee ni kuingia. Wewe ulikubali, shida ni kufanya nini? Ni kuingia. Be very careful. Watu wengi wamekuwa na aibu. Wokovu, watu wengi hata mapastors, bishop, wokovu inafika mahali huduma inamlemea, maana alitestiwa akaingia mahali. Alipoingia evidence ndio hii. Hata kuna watu wengi saa hii unakuta mtu anaitishwa 50,000 kila mwezi ama 20. Ka video kamewekwa. Warega niachilie. Na mnajua saa hii media wanangojea ka video fani. Nikiwe, oh, natuma saa hii. Ni nini wewe? Ah, pole pole hata haijafika. Anakanya kaka kaka kwa maana ninaachilia bwana. Na shida ni nini? Aliingia. Samson kuamuka alikuta nyumba yote imezungukwa. Kama angejielewa ajue hoi hapa, unajua alikuwa amepewa na Mungu chance nzuri. Angejielewa ajue uhatari wa kuingia igi, kwa maana alikuta amezungukwa. Mbeleni hawakuwa wanamkaribia, lakini wakati aliingia walipata chance ya kufanya nini? Ya kumzunguka. Angejielewa na hangeingia nyumba ingine. Lakini hapo mbele kidogo akaenda huko, sijui kunaitwa aje, Sorei. Soreki. Soreki ndio alichukuana na Delila, kwa maana amezoea kuingia ingia. Praise the name of the Lord. Kuwa be yourself. Understand who are you in the kingdom. Respect your salvation. Na wewe mwenyewe ujiheshimu. Bwana apewe sifa. Kwa maana tabia inakuanga nzito kwa sababu ya kuingia. Kuna watu wengi unakuta hata wengine wamepelekwa rehab na shida, unakusikia pesa mingi imetumika juu alikubali kuingia. Enda jela, jela kumejaa watu hivi. Ni mtu alipenda tu kuingia kwa wizi. Hata mabeste wako marafiki, ukichukuana na mtu awe rafiki yako, kwanza jua ni mtu wa aina gani, anaokoa moyo wangu na nini, ni nini kinasaidia nikiigiana na yeye. Maana kuna watu wengi sana wazuri, lakini company yako ukiingia kwa hiyo unabadilika, tabia zako zinabadilika, mienendo yako yote ina change. Kuna mama anaitangwa Hana katika Bible, tunamjua sana. Hana alikuwa woman of faith. She was intercessor. Bwana apewe sifa. Alikuwa mama Lysias. Akajikuta katika situation inaweza mcheji maidi zake. Akaolewa, akakuta amekosa mtoto na anapenda Mungu sana. Bwana yake akaleta bibi namba 2. Alipoleta mke wa pili anazaa, mama akaanza kutukana huyu mama mkubwa akimuita tasa na majina mengine mengi. Unajua hiyo mambo yote ni inajaribu kubadilisha nani? Hana msimamo wake. Wakati unakutananga na persecution, hardship, na umeamini, be very careful, usibadilishe msimamo wako. Hana akasimama, mwanamke akasimama huyu. Siku moja wakiwa kanisani akiomba, wengine wakisema haleluya, akaonekana na kuhani Eli. Eli akaona midomo ya Hana inafanya fanya hivi, alimuita mlevi. Alimuita, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Hapo Eli yeye ametoka kwa njia zake, amesahau yeye ni kuhani. Unajua kuna mambo kuhani hastahili kufanya nini? Kuyasema. Bwana apewe sifa. Hata utakaposimama kuhubiria watu mahali, chunga maneno.
Ya kinywa chako. Si hata nyinyi ni wahubiri na nimewafundisha kuhubiri. Hebu salimia mwenzako kwanza, msike hii vizuri. Mwambie utakaposimama kuhubiri uchunge maneno ya kinywa chako sana. Mambo ya udunia usipeleke pale mbele. Ndumurore maitho umwire ndukana tuje kutuletea mambo ya udunia pale mbele. Uchunge mdomo wako sana. Kwa maana Eli aliposimama hapa, badala ya ajue shida ya nani, alimwambiaje? Takuwa mlevi mpaka lini? Sasa Eli hapo alikuwa katika mwili, amejisahau yeye ni nani, ameingia katika mlaini ambayo si ile ambayo anayostahili. Lakini Hana, lakini hiyo mshahara ilikuwa kali, lakini Hana kitu kinanifurahisha, hakubadilisha laini yake, hakutoka aingie kwa situation ya, kwa maana shetani amejaribu kudiscourage huyu mama every year, kukosa watoto, kuletewa bibi namba 2, kutukanwa na huyu mama, lakini Hana hakubadilisha. Sasa shetani akajua nitapitia kwa mchungaji. Lakini Hana aliachwa amesimama. Hausiingie kwa hali ambayo si yako. Na usikubali hata ukiitwa na mtu aje, usikubali hivyo unavyoitwa na si wewe. Kuna mtu anaweza kukuita wewe ni mwizi, hata uliniiba na wewe si mwizi. Unaanza kuhuzunika, hata unaanza kupigia Mungu kelele. Si wewe unajua si mwizi. Ngojea Mungu siku moja ataprove wewe sio mwizi. Bwana apewe sifa. Shida yetu ni kujipigania na kujitetea. Kuna watu wengi sana wa Mungu, umekutana na mambo, unawekelewa mambo, unawekelewa, unafadhaika, hata unasema sitahubiri tena. Lazima udungwe mishale ndio utoke laini yako. Simama, siku moja Mungu anakuja kuprove. Na hiyo ndio kitu watu wengi hatutakagi kugojea. Unatukanwa na wewe unatukana, situation inakuwa balance. Usigojee Mungu kama ulifanya tit for tat. Maana hukugojea Mungu akuje approve. Hana akamwambia sikuangi hivyo. Hana anakataa kuingia katika hiyo persecution. Anakataa, akaambia mchungaji, mimi
Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Mimi sikunywangi pombe. Mimi ni mwanamke ambaye mwenye huzuni. Mimi nimemimina roho yangu wapi? We unaona? Simuongee. Wewe unataka kuniingiza? Lakini mimi simama na msimamo wako, you know yourself. Bwana asifiwe. Mtu asikuingize kwa vile hauko. Be yourself. Na wakati utaingizwa mahali na uingie umeisha. Kataana na useme no, na sikuangi hivyo. Praise the name of the Lord. Na usiingie kwenye hiyo situation. Maana ukianza kutukanana na uanze kurudisha rude, unajua Hana kama angeanza kurudishiana na mhubiri, hata kanisa angeacha. Hata kama ni wengi sasa ni kuite mlevi, unaweza ngojea ishe. Hapa si watu wengi wanaweza ngojea ishe, ukumbira ule mũrango. No hiũrie nguo ũthiĩte. Ya, umerushiwa, umeingia hiyo situation na hauko hivyo. Ndukanetikire ũrĩa ũtariĩ, usije ukakubali vile wewe hauko. Na ndio unaona Joseph anaambiwa mama, sifanyi jambo kama hili. Mama anamwambia, na najua anamwambia wewe nitakufanya uingie jela. Hakukubali, na Joseph alijua huyu mama ataniweka ndani. Ukiona mtu kama huyo mkubwa amekutega hivyo, unajua watu wengi hata wanafanyanga dhambi kwa nini? Wanaogopa, wanajua huyu nikikataa, hata maybe alikuwa na bunduki kwa nyumba ataniua. Lakini Joseph hakukubali kufanya vile, hawezi fanya na vile ambavyo anajua I cannot do this.
Na hiyo ndio kanisa ya Kristo, na hao watu ndio watafika mbinguni. Kuokoka kusema Bwana asifiwe haitoshi. Bwana apewe sifa. Lazima usimame na msimamo wako mzuri. Simama vizuri, be yourself, be strong in the Lord. Wacha kufurahisha watu, we furahishanga Mungu. Mwanaume huyo anaitwa nani? Alikuwa na Samson. Akajisahau mwito wake na Mungu wake. Akajisahau yeye ni nani. Ameingia kwenye huduma zingine ambazo hakuwa ameitiwa. Na alipotoka pale, ndiyo mara ya kwanza alichomoka na akawaonyesha I am a mighty man, but alirudi akaingia kwa huko Soreki kwa Delila. Na hiyo kuingia huko hakujitoa. Hebu sikia vile wazee walitumia strategy nyingine sasa. Maana walijua wamechukuana na nani? Wamechukuana na Samson. Hebu tusomee usikie vile wazee walinyemelea yule mama, maana Samson alikaakaa huko kidogo. Hebu sikia vile wanaume wale waliambia. Sasa hawakusema tutazunguka hii boma. Waliona wakizunguka anaamuka asubuhi, anaamuka na gate. Wakabadilisha strategy. Hebu sikia sasa vile walifanya.
Verse 5 inasema hivi, chapter 16 verse 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze.
Hebu wapi ameingia kwa Delila? 4.
Nianze 4 basi. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu na wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Wachana huko kwingine. Wazee wamejua haka kamutu, huyu mtu ni baya. Lakini uzuri anaingia ingi. Hebu salimia mtu mwambie shida ni kuingia ingia. Ile njia tumeona ametumia, tukimzunguka yeye anatoka, maana bado nguvu zake. Walijua huyu mtu nguvu zake si kuzungukwa, kuna mahali ziko. Na ni nini kimefanya hawa watu wawe na ujasiri na wameanza kuchorea huyu jamaa? Shida ameingia kwao. Amalize mission ya ende hawangemuweza, lakini ameanza kurarara, ameanza kurararara. Niambia kuria tuhoga twa kuu, niambia gukimirwo mukimo, niambie kurio ni kahawa chungu ama ni maji baridi, niambia kurio bwana yangu utakula ugali ya kusiaga ama ya mutama, unapendanga namba 2 ama unapendanga ile ya namba 4. Bwana apewe sifa. Kuingia ingia, umeingia kwa Wafilisti umeua, badala ya uwe na utoke uende, unalala kwao. Sasa Wafilisti wameanza kukuchorea pole pole. Bwana apewe sifa. Wameanza kukuchorea pole pole. Kuna msichana mmoja niliombea siku moja. Walikuja tu hapa. Na aliletwa na mama fulani. Ni wale wasichana wanaendanga kwa baa. Wa kazi yao walikuwa, sijui aliniambia walikuwa timu ya watu 6 7. Wale watu wanaenda wanazibaisha wanaume huko, wanawawekea vitu kwa. Sasa mzee akianza kukunywa ya pili, ya tatu, ya nne, unajua sasa akili zimeanza kufanya nini? Sasa wanaanza kuanza kuongea ongea. Sasa ameitana, ameanza kuambia msichana we kuja. Naye wasichana kumbe wako nini? Kuna kamuchere wameficha. Wanakaa wakianza kuongea, wanaanza kuona wallet vile imeanza kufanya nini? Anaenda wanaweka kakitu, mzee analala. Wanapora zote zinaisha. Shida ni nini? Mzee alienda akaingia pale. Ameanza kuweka urafiki na watu hajui. Hajui hawa ni akina nani. Praise the name of the Lord. Na ndio nimekuambia Before mpendwa ufungulie mtu moyo, mjue vizuri. Wacha kufungulia kila mtu moyo. Shida ya hao wazee ni vile wameona watu huko hawajui hawa ni ya, wanafikiria tu ni mawaita. Bwana apewe sifa. Na waliingia tena, wamekaribisha watu wageni. Samson ameingia pale, amechukuana na mwanamke, maybe hata alijua baadaye ni kahaba. Bwana apewe sifa. Naye wazee wakajua sasa hatutazunguka nyumba. Tunaona ukitoka hapa hata geti yetu ya 100,000 kama saba ama mitabiri umefanya nini? Watoto wala kulero. Biblia inasema mpaka koji za hizo geti alienda akatupa. Wakajua huyu mtu tukimzunguka anatuletea hasara. Wakasema sasa ameingia kwa huyu, tutaongea na huyo madam wako naye. Shida ni nini? Ni kuingia. Na nimekuambia ukiingia mahali kwa mtu uko katika sasa control ya huo mji. Bible inasema mama akaambiwa, tunataka tuwe na deal na wewe. Huyu mtu mchungu nguvu zake, shida ni nini? Si aliingia. Praise the name of the Lord. Uchunguze, tutakupea kila mtu vipande sijui 100,000, elfu sijui na 100. Hiyo ni pesa, ni vitu, ni utajiri mkubwa sana. 1,100. Unafikiria 1,100 ya wakati huo na pesa hizo ni nini? Wanaume wote wakaambiwa kila mtu anatoa hizo pesa. Maana Samson akienda huko ni wanaume alikuwa anaua. Leo mukiro kimundu giki twanyitirwo na nikio kireka atia? Ndio anatuua. Kila mwanaume 1,100. Na mama maraya kahaba huyu Haroti anaitwa Delila, kazi yake ilikuwa ni kutafuta pesa. Akajua hii pesa imejileta, huyu nani analiha wega. Sema huyu analipa mzuri. Aikoro arume ayo othe wa Filisti wote, nikishika huyu atanilipa 1,001, na nikileta mmoja maybe ni 200 ama 100, na mwingine anasema nimetuma, anakuta hajatuma. Udakiriha wega. Unasikia hiyo ni milioni ngapi? Mama akacheza vizuri, lakini shida ni nini? Ni kuingia pale alipoingia. Ukiingira hado no nginya utawarwo, lazima utawaliwe, lazima uwezwe. Wakati Mungu alinituma hii soko, kuna kitu Mungu aliniambia muhimu sana. Aliniambia hawa watu nimekutuma si wako. Wewe unisikilizange nikwambie vile utawa. Unajua hiyo ni kuambiwaje? Hawa watu wasiende wakubebe akili. Na uwasikilizange na uwahubirie vile unataka. Hiyo kitu nilishika sana na imenidumisha Gikomba. Bwana apewe sifa. Maana hata nikikaa na nyinyi aje ama nikae na watu wa soko, siangaliangi ile situation wako nayo ndio niwahubirie na hiyo, nasikilizanga from above. Kwa hivyo siwezi ingia kwa wao. Paulo akamwambia Timotheo siku moja, kuna watu wana masikio ya nini? Ya utafiti. Na akaambiwa kuna watu watajiweka vikundi vikundi, watafuta waalimu wao wa kuwaambia vile wanavyotaka. Kuna watu wengi sana wameingia hii soko na wamemalizika, wengine hata speaker wameuza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ulipotumwa mahali ulienda ukaingia kwenye wale watu. Sasa hata ukiwahubiria unakumbuka huyu alininunulia chai jana, hauwezi sema mambo mengine. Bwana apewe sifa. Ama hamujui washirika wanaibanga mhubiri nini? Mawazo. Bwana apewe sifa. Maybe umenibariki ama umenifanyia kitu na ninajua unafanyanga kitu fulani. Hey, hapo hiyo laini siwezi pitia. Haiwezi pitia hiyo. Lakini yule anaishanga hata si mshirika, ni mhubiri. Bible inasema Delila akachora kama yeye akachora, akashika mzee pole pole, kwa maana aliingia pale. Mtu wa Mungu, nikienda kumalizia, be very careful. Shetani ni mwerevu sana. Kitambo udecide kufanya kitu, think twice.
Today, leo hii kuna watu wengi wanalia kwa maana kuna mahali uliingia. Bwana apewe sifa. Kuna kitu uliingia kwayo. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye juzi, unajua mhubiri anaonanga mambo mengi sana sana wakati shida zimetokea. Kuna mtu alichukua pesa ya Sairo kwa mahali. Sijui alikuwa amechukua ikiwa shilingi 6,000. Ikafika mahali anadaiwa sijui 50 sijui ngapi. Kutoka elfu. Sasa ananiambia pastor, naweza fanyaje? Sasa kama unajua mna mashibo mengine mnatuleteaga hata unashindwa hii. Sasa utaweza jibu mtu aje? Bwana apewe sifa. Lakini shida ni nini? Aliingia. Na kuna vile mliongea. Mtu hata kama unamuombea, unajua lazima umuombee, lakini hata ukiomba unajua hata kama unaomba lazima ulipe deni ya mtu. Sasa unamfungulisha, unamwambia na kuombea Mungu akubariki. Huyo mtu aache ukali mwingi, Mungu akufungulie milango ulipe. Sasa unaweza ombewaje kama niwe pastor mtu akuletea kama hiyo? Kuna muujiza ingine gani itakuja? Si hapo kuna agreement na ni wewe ulifanya nini? Ngoja nikwambie, hata kama hatukopangi kwa uzuri, kuna pesa unaweza kopa, unaambiwa inazaa daily. Hata wewe ukiangalia hata hiyo pesa kuipata. Unajua wakati wa mtu ako na shida anasemaga wewe kwanza nikope siku. Na ukikopa ujue hizo pesa si zako. Umepewa 10,000 unaambiwa inazaa 200 kila siku. Na unajua hiyo 200 ndio inakuja kuchukuliwa. Alafu wewe ukiangalia, nimekopa 10,000 hata nyumba sijalipa na nilikuwa narudisha sijui kazi, sijui ni mtoto. Alafu hiyo pesa ndio umeanza kukula. Umefanya ka shopping, sijui umenunua nini, umelipa nyumba na hii ndio inastahili izaane. Unalipa wiki moja unaanza kujificha huyo mtu. Zinaanza kujifanya nini? Hata kama uko na shida ingine, angalia usiingie kwa shida ingine kuu kuliko gani? Kuliko hiyo. Angalia usiingie. Kuna mama moja juzi wakati kulichomeka na huko, aliniambia tu mizigo twake tulichomeka, alikuwa ananunua mzigo wa 6,000. Na kuna mtu ambaye sijui alikuwa amebaki na 5,000 na mzigo lazima anunue elfu ngapi? 6,000. Yule mtu alikopa alimpea 1,000 na kuna ile masharti aliambiwa na nini? Na hii 1,000. Alienda akafikiria akaona ile masharti nimepewa na kulingana vile kumekaa, hii 1,000 itaniletea nini? Itaniletea shida. Itaniletea shida. Maana hii 1,000 vile nimeambiwa na nikamzigo ya kwanza, ninatoka mahali ninatoka nalipa fare na nini na nini, hii 1,000 itaniletea shida. Aliniambia alienda akakaa hivi kitambo aende anunue mzigo kesho, alienda akarudishia huyo mwenye 1,000. Akamwambia hebu shika hii 1,000. Akaambia Mungu, niko na 5 na unajua nilichomekewa na hii 5 ndio nataka uifanye nini? Unisimamishe nazo. Alijizuilia kuingia kwenye ile shida ya ile 1,000. Maana aliniambia kulingana na situation na masharti yale amepewa, aliona itamletea shida baadaye. Angalia hata ukiingia kwa maroni na deni, usichukue maroni juu inafanywa nini? Chukua roni ukiwa unajua unafanya nini, na ujue hiyo roni si pesa zako, vile utaifanya nini. Mimi sikwambii usichukue roni, maana hii maisha ni tu maroni ukijiinua hapa na pa, lakini chora vizuri. Mkiambiana utakuwa unanilipa 5,000 kwa mwezi ama 10, ujue mambo yako, unaona una seti utaweza. Maana kuna mahali inafikanga unazima simu, unapigiwa na Family Bank, unaangalia yeno diroya hizi chukui. Bwana apewe sifa. Wanakuta hata ukiona mtu ameinuliwa na auctioneer, saa ingine tunaonanga auctioneer ni wabaya, lakini si wabaya. Hii ni pesa mlipatiana na uliambiwa usaini na ukasaini. Na kama umefika mahali Imefika mahali imekushida kulipa, wakuja wakwambie hii juu tulikununulia kitu ya 500,000, wewe ulitoa elfu mia mo. Sasa unaona elfu zetu 300 ziko wapi? Zetu. Kwa maana kuna vile maybe uliona haukuchora michoro yako vizuri, haukujua vile, wewe ukaingia tu. Kwa maana ulisikia jirani alichukua ya milioni 1. Game ya jirani yako usije ukajikompea na wewe. Ukisikia mahali neighbor ameingia usikimbie. Maybe mapato yako na vile unapatanga vitu hamutoshani. Ukiona jirani atoa ananunuanga nyama kilo 1, ati na wewe uanze kusema hata mimi ninaanza kilo 1 kesho. Haujui mapato yake anapatanga wapi. Utanunua kilo 1 kesho utashida ukiumwa na kichwa. Ndaguria nyama magana mau mũgwanja, sasa hii ni fair na chakula ya leo na ningenunua unga. Maana umejipeleka na umeingia kwa level si yako. Ukishuka kwa nyama yako ya 70 bob hautajua. Na unainunua wakati hakuna watu kwa bushari. Unajua kuna watu wako na malingo kama mtu ananunua kitu kubwa. Wewe ndio kiate kilo 1 na uwe mahali pazuri. Bwana apewe sifa. Ukirudi mahali ambapo ni level yako hautaambia mtu. Angalia usijiingize somewhere ambapo hautaweza. Hata nyumba kama huku tuko Nairobi, usijiwekelee nyumba ya ngiri 10 na unajua vile unapatanga vitu zako. Unajua ndio wakati unang'eng'ana maybe ununue kaploti. Unajiwekelea nyumba ya 10,000 na ngapi? Juu mkiwa kwa biashara mnaambiananga yangu iko na choo ndani, hata iwe na choo ndani uchafu ni ule ule tu unapelekangwa kwa choo. Ameango nyumba yako ikoragwo na kioro thĩinĩ nĩ ta kĩndũ kĩega mũno ũtwaraga hau. Hata iko na maji, sijui iko na nini, karibu useme iko na kitanda. Kaa level yako. Kuna mahali utajiingiza, ikifika mwisho wa mwezi unaanza pressure. Unaanza kupigia sijui mpaka shosho wenu gishagi. Mpaka watu wenu wanajua ile nyumba unakaa. Mama yako madhe, hebu nitumie ngiri, mpaka mama anachukua kuku anauza hii. Brother, sister, kuna wakati utafika ukute hata unawapigia simu hawachukui, wamekusoma. Ingia kwa nyumba ya ngiri 5 ile unaweza. Usipee watu stress. Kwa maana utaanza kusema hey, my brother ako na pesa na hanisaidii. Hanisaidii. Unafikiria ni mambo gani yako nayo? Unajua unaweza kuwa hata na brother yako ako na pesa, lakini akikwambia ile maruni na mashida ako nayo. Unasikia ako na roni ya milioni 6. Ti milioni 6 hii. Si za nini? Na wewe unasumbuliwa na ngiri, unasikia imagine ana mambo ya maruni ya 600 na muomba 1000 ananinyima. We, beba mzigo wako na usijiingize kwa mzigo hawezi. Hawezi. Kuna watu nilikuwa nahubiria na huko chini nikiwaambia kama wakati huu mumechomekewa, kuna watu wengi mtaachwa na vita sana. Busalimia mwenzako umwambie wakati wa shida mtu anaangaliaga ni nani atanisaidia. Bwana apewe sifa. Nikawaambia wakati kama huu unaweza ngojea mtu anakupigia simu akutumie pesa huko ukose. Hata saa hii ukiuliza watu wengi na huko sokoni nini, unaona hata nani hawezi hata nitumia hata ya misumari. Unaona hata hakuna kitu alinipea. Kuna watu saa hii roho zao, unajua utalaaniwa taimu hii na Mungu. Amelaaniwa mtu ategemeaye mtu. Wewe simama na Mungu. Huyo mtu maybe hajachomekewa, lakini maybe yale mambo ako nayo. Amen. Hata kama kuna mtu ulitarajia akusaidie na hakufanya nini, hiyo kitu ondoa. Mbegu kidogo utawekelea kwa kiwanja yako itabarikiwa. Kwa maana kuna watu saa hii watabeba sana na kubebana. Mpaka saa hii unasema ni wiki ya tatu, hata nani hawezi nipigia simu. Hata mpaka nani na nilienda udhoni yake. Tiga ulimu mwingi, wacha ulimu mwingi. Mungu yule anakusaidia, atakusaidia na niegũkũnyitĩrĩra. Atakushikilia. Kwa Maana kuna watu wengi saa hii ninakwambia hii Gikomba, Mungu akikuja kama leo hawezi ingia mbinguni, maana kuna mtu umebeba hapa. Danadaivia. Danadaivia. Hakunisaidia. Sijui na watoto wake wakati kulikuwa na jambo. Niliwapeleka mpaka Nakuru. Hata mazishi ya shosho yao nililipa 2000 nikafanya nini? Nikaenda. Tiga maundu maingi. Yule Mungu hatatumia, wacha vile Mungu atatumia njia zake, kubali. Usiingie kwa sababu ya hiyo hali, uache umebeba mtu. Ayubu wakati alikutana na mambo mpaka marafiki wake walimuingililia, lakini alisema ninajua mkombozi wangu anaishi. Hakubeba mtu, hakubeba mtu, hakubeba mtu. Praise the name of the Lord. Ninaongea hivyo, wacha kuingia mahali maana utakwama. Ukiingia mahali utaachwa umebeba mtu. Mkikosana na mtu, angalia, mkiachana usiachwe na kidoda, maana yeye ameenda, utaachwa na kidoda. Kuna watu wengi unasikia mtu anasema ati mimi hata nikikufa huyo mtu mumwambie asikuje kwa mazishi. Maana kuna mahali walikwazana miaka 8 imeisha, wewe ukaingia kwenye hiyo kitu na ukajifichia. Huyo mtu alienda zake, lakini wewe uliachwa na mambo. Umuhimu wa kuingia. Na ndio unaona hata leo hii umebarikiwa juu uliingia. Uliingia kwenye kanisa ndio unafanya nini? Saa hii unaona beneficiary za wokovu juu uliingia kwa wokovu. Umejua kuhubiri juu uliingia kwa kanisa. Umejua kulilia Mungu juu uliingia. Mwangi, umekuwa mtu wa praise and worship. I remember ukiingia hapa ulikuwa haujashika laini. Lakini leo hii ninaona hata ni mazaa inakuwa ndogo kwako. Anashika maombi ya asubuhi, anatufundisha, anatusomea Biblia, ana worship, anasikia kupraise. Bwana apewe sifa. Juu alifanya nini? Aliingia. Hiyo ndio umuhimu wa kuingia. Kuna vitu ziko huko ndani ukiingia. Haleluya. Yeah, kwa hivyo ningewaomba tutafute mambo mazuri tuingie huko, maana mambo haiko nje, iko huko ndani. Na ujihadhari usiingiane na mambo mabaya. Kuna mambo mabaya, kuna tabia mbaya watu wameingia kwazo. Samson aliingia, Suleimani aliingia kwa spirit ya polygamy. Akaoa bibi wa kwanza, akaingia kwa polygamy, akaoa wa pili. Uzee ndio ulimfanya asioe tena. Akiwa na wangapi? 700 na concubine 300, wote ni ngiri. Na nijue ni gukura kwekire atia kwa mugiriirie, maana alikubali kuingia. Kuna mtu anakusumbua mahali na unajua ni mambo mabaya, angalia sana usiingie, maana ukiingia pale utakuwa na aibu, utakuwa na mambo ambayo utajaribu kujitoa na utatoka na mashida mengi sana, kilio kingi sana, aibu nyingi sana. Tushikilie vizuri, tuwe watu wazuri, ujihadhari na uwe mtu ambaye si wa kugeuzango akili zako ovyo ovyo. Nimekwambia leo hii kuna watu wengi wanalipa deni na mambo mazito juu kuna mahali ambapo uliingia. Kuna vikundi mingi mingi huku mnasikianga. Kuna watu unasikia wengine siku hizi nasikia hata kuna goons. Bwana apewe sifa. Na mwingine nisikia aliuawa na hapa juu. Shida ni nini? Uliingia. Tiuna sijui unaambiwa ukatafute gunzi sijui ngapi, utapewa pesa uwalipe. Uliingia. Hoi, Bwana apewe sifa. Angalia hata marafiki na huko kuna vikundi mingi, zingine hata na huko barabara, zingine zilikuwa zinaitwa Mungiki. Juu uliingia, ni wangapi walikufa? Wengi sana. Wengine wamepatwa na malaana za wazazi. Wengine wamelaaniwa na watu maana walinyang'anya watu gari ya mtu. Ukihamia kama ni Kayole, sijui Thika, wanakulipisha. Unajua ukilipisha mtu pesa ambayo si halali, hata akikula atasikia nini? Ni vizuri hata ukikaa na mabeste ujue ni kikundi gani unafanya nini, unaingia. Inaletanga shida kubwa sana baadaye.
Unakuwa threat, unakuwa wanted. Unakuta generation yako yote imeharibika. Unakuta wewe unakufa, generation yako inaendelea kulipa mambo yale ulifanyia watu. Shida ni hebu kukaa huko nje ujioneange mambo. Kaa na huko nje. Kaa na huko nje. Adui akikuja atafanya nini? Utamuona. Lakini ukiingia kama hapo, adui akiingia hautafanya nini? Hautamuona. So may God bless you. Na uwe strong na ujihadhari sana. Hii dunia, be yourself. Ninaonanga kukinyesha tunavaanga gumboot. Kujizuilia kuingia kwa matope. Shida ni kuingia. Usiingie kwa mambo maovu, utaishi. Kuna vipindi unafuatanga kwa television ama kwa YouTube ama TikTok. Angalia huyu mtu anasaidia akili zako na nini? Kuna watu wengi wanaweka hata bado nyingi sana, unakuta ni nonsense anaangalia. Na hasikii kuacha, juu alifanya nini? Aliingia. Kuna mambo mengine inabidi upige break kabisa. Kwa maana hii kitu unasema haina faida maishani mwangu kabisa. Na utakuta roho yako ikipona. Hata watu wengi ni wagonjwa mioyo na hawatapona. Shida waliingia, na wakitaka kuiponya ni watoke. Ni watoke kwenye yale mambo walioyaingia. Yeah. Kuna watu waliingia kwa bangi, unakuta mtu amevuta bangi, anakuangalia hivi, anakuambia nikiacha hii nasikia kukufa, nasikia kuumwa na kichwa, dawa za kulevya, chang'aa. Unakuta mtu anakaa hivi, shida aliingia. Na ukiingia mahali kutoka, labda Mungu akuhurumie. Tabia fulani angalia usiingie, ili Mungu akusaidie wakati wa vita na wakati wa ugumu wa maisha. Ujihadhari, wacha kufanya kila kitu kinafanywa na watu, kwa sababu iko na mavuno na malipo yake. In Jesus mighty name. Tusimameni na miguu yetu tuombe. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, hapa usiponibariki.
Sitoki
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa. Baba, usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe,
sitoki hapa usiponibariki.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, usitoki hapa. Baba, usiponibariki.
Baba,
Baba, naomba
kubarikiwa nawe,
usitoki hapa
usiponibariki.
Oh, you are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of Father, you are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of Oh, you are mighty, you are mighty. Sande Matobayando.
You are
Father, you are mighty. Hey, you are mighty, Son of God. Father, you are mighty. You are mighty. You are mighty.
Ciũmbe inya iria irĩ muoyo ona athuri
24 marakuinamĩrĩra wĩ mũtheru.
Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, ndakwambara we nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie
Kuhanana nawe.
Makinya maku
Nĩmarũmĩrĩre.
Ũndũ ũmwe njũĩ, we Ngai wakwa wĩ mũrũi mbara wa magegania, nĩũhotanĩire.
Ngoro ĩno yakwa nĩndagũtĩĩa, nĩũrĩ hinya.
Nĩndagũtĩĩa, ndakwambara Baba we nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie
Kuhanana nawe. Makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
Ngai wakwa, mwĩhoko wakwa, rathima wĩra wa moko makwa, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinye mũico, mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre. Nĩndagũtĩĩa,
Kwambara.
We wambararĩte, nĩwambararĩte igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie Baba kuhanana nawe.
Makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
Ndahoya ta Danieli, ndauga ndigwĩtukania, ici nyama ndikũrĩa ona cianora. Ndahoya ndĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũra ikeno ici na mĩago ĩno, kaba ikare ũnjigaine. Ndahoya ta Danieli, ndauga ndigwĩtukania, ici nyama ndikũrĩa, Baba ona cianora. Ndahoya ndĩage mboga
Na nĩnjũĩ nĩngũtũra
ikeno ici na mĩago ĩno, kaba ikare ũnjigane. We mũrangĩri, we mũrangĩri,
Rangĩra ngoro yakwa.
Tondũ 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 arangĩri marutaga watu. We mwaki,
We mwaki wa nyũmba, ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra Jesũ no irĩmomoka.
We mũrangĩri, we mũrangĩri,
Rangĩra ngoro yakwa.
Tũrangĩre Baba, tondũ arangĩri Marutaga watu, we mwaki, we mwaki wa nyumba,
Ndakuoya njakire no
tondu
cia kwĩyakĩra no irĩmomoka.
Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Hakuna Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Umetuambia tunajua ile njia tunastahili kupitia. Umetuambia kuna mahali tunajua hatustahili kuingia. Umetupa hekima ya kujua mema na mabaya. Ulipoumba Adam, ulimwambia pale usiingie, usikule hiki, kwa maana wewe ni Mungu unatufunulia siri na unatupea answer, Bwana wa majeshi, ya kujibu mambo na dunia. Wakati Yesu ulikuwa duniani, Ibilisi alikujaribu ili uingie upande wake, lakini ulifunga milango na ukasema imeandikwa. Baba, tunakuheshimu, maana hata kuna ndugu zetu, baba zetu wa imani, wengi walikataana na kuingia. Hata wakati Musa alipokuja akawa mtu mzima wa kujielewa, alijua ni wapi anastahili kukaa na ni wapi hastahili. Akasema hataitwa mwana wa binti Farao tena. Akasema afadhali akateseke na watu wa Mungu, akitarajia maisha mazuri na utukufu mwingi katika mji wa walio hai. Baba, ninaomba utusaidie kujielewa na kujua what to do in the mighty name of Jesus. Tumejikwaa kwa mambo mengi. We have done sin and mistake. Baba, tumedefile ourselves, our salvation tumeichafua. Tumekuwa wa kupinduliwa na situation nyingi. Wengi wetu tunalipa deni mingi kwa sababu kuna mahali tuliingia. Tusaidie kutoka, maana wengine tuliingia for the lack of knowledge, wengine hatukuwa na hekima. Tusaidie Bwana. Ninaombea watu hawa ukawakomboe, kila mmoja na njia zake. Ningependa kila mtu arudie hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia shida ni kuingia, maana kuna majuto baadaye. Naomba unisamehe mahali popote nimeshawahi ingia, maisha yangu imekuwa na vita, nimepata hasara nyingi, maisha imesimama. Naomba uniokoe na unisamehe. Usikubali niangamie. Wacha nitoke nikiwa salama. Nisaidie nitoke nikiwa salama. Nifungulie milango nitoke. Nimejielewa Bwana, nimejifahamu Mungu. Nisaidie kutoka, nisaidie kutoka. Baba, wewe ndiye utanisaidia, nami nimesimama na wewe, nimesimama na wewe. Usikubali ninyolewe nywele yangu, usikubali nguvu zangu ziishe, usikubali nigojeke magonjwa mbaya. Niokoe Mungu wangu, nisaidie Mfalme, usinilaani. Nimekuelewa siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Baba, ninaombea kanisa lako, tukiwa wote kwa jumla, utusaidie Baba tufaulu. Najua hatujafika mbinguni, lakini uko katika nafasi ya kutuandaa. Na wakati unaandaa mtu, unampeanga chance ya kuendelea ama kubadilika. Baba, hiyo chance umetupatia, ati kila mtu atoke mahali alipoingia arudi kwenye zile njia zinazofaa. Glory and honor belong to you. Bariki hizi nafsi, inua kila mmoja, utusaidie kujielewa na kukaa vile upendavyo. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Wakati uliita Abrahamu atoke kwao, alijiingiza mpaka kwa watoto wanamuita Anikona, haukuwa unataka. Alikula shida kule mbele mpaka siku ile alitoka akaachana na Rutu kabisa, akaenda peke yake vile mlikuwa mumeongea. Kuna kwingi tumeingia, kuna watu tumeingiana na wao in life. Baba, wengine haukutamani. Mara yale hatujui utusaidie kujua, na yale tunaelewa tutatii. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeshukuru. Mtu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ya, tunaweza keti dakika moja.
Hiyo ni deliverance tosha. Nilikwambia deliverance si lazima uombewe ugaragare. Bwana asifiwe. Hiyo ni deliverance. Unachomoka unaenda unakuwa salama. Haleluya. Unachomoka unakuwa free na unaenda kubarikiwa. Kwa hivyo hapo tumepewa homework. Mambo yale unaona haina Mungu na ulikuwa umeingia ingia ufanye nini? Utoke mizaha mizaha, story ambazo unaanzaga Roho Mtakatifu anatoroka. Mwathani agocwo, maundu mau wike atia? Tuachane nayo. Matusi, umekuwa unatukanana na unasema hii ni kukasirika, nimekasirika ndio nimetukanana. Toka. Toka. Tunaambiwa kasirika lakini usifanye dhambi. Praise the name of the Lord. Mahasira mingine ati mimi sijui nini, kwetu sijui Kandara tunakuanga hivi, Gatanga. Mungu si wa Gatanga na si wa nini. Mungu ni mtakatifu. Ingia katika upande wa Mungu, ujielewe na utoke kwa yale mambo si mazuri. Shida ni kuingia. Bwana wabariki. Maybe uko hapa haujaokoka, ungependa kujuana na Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Naweza inua mkono nikuombee na Mungu atakubariki. Kuna mtu ambaye hujaokoka ungependa kujuana, kumwamini Kristo awe your savior? Kama hakuna, mubarikiwe, mshikilie wokovu. Wageni wetu wote mbarikiwe na Mungu awatendee mazuri, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wacha nitulipe nyumba hii.
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence, your kingdom come.